Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na siku yako inaendelea kwa njia iliyo shwari kabisa. Mtazamaji, maafisa wa polisi ambao wanaelekea wa Kenya ambao wanaelekea huko Haiti, nadhani kwamba ni maafisa wa polisi 1000 wameweza kupokea onyo kali, ama UN wameweza kuwatumia onyo kali kama vile unaona hapo kwa screen. Haiti records highest gang violence ahead of a deployment of Kenyan police. Unaona mtazamaji, na nadhani kwamba Bwana William Samoei Ruto alikuwa amesema kwamba maafisa wa polisi 1000 wataweza kuelekea huko Haiti ili kuweza kwenda kusaidia kuleta amani huko Haiti. Na of course Wakenya wengi wamekuwa wakilalamikia wakisema kwamba William Samoei Ruto anatuma maafisa wa polisi waende huko Haiti kushughulika na mambo ya nje kabisa, na hapa kwake, hapa Kenya kwake insecurity imejaa kila mahali. Jana tu ulisikia kwamba kuna watu walienda sijui ni huko Kisii wakaweza kuvamia watu usiku kutoka saa 10 mchana mpaka saa 11 asubuhi. Na hiyo ni insecurity. Huko Sondu ndio hiyo insecurity. Yaani insecurity iko kila mahali hapa nchini Kenya, lakini yeye William Ruto anawatuma maafisa wa polisi waende kushughulika huko Haiti, kwa sababu nilikwambia kwamba William Samoei Ruto anapenda sana kusifiwa na huko nje zingine. Anapenda sana kusemekana kwamba William Ruto alifanya hivi, William Ruto alifanya hivi, rais wa Kenya alifanya hivi. Kwa sababu si walisema kwamba yeye ni rais wa Afrika. So lazima aoneshe kwamba ako active kila mahali, mahali popote kuna shida anaongea. Mahali kukiwa na shida anaongea. Sasa ametuma maafisa wake wa polisi 1000 huko Haiti. Jambo ambalo Wakenya wengi wamekuwa wakipinga wakisema kwamba hapa Kenya tuko na insecurity sana, badala ya kwanza tu deal na insecurity hapa nchini Kenya, tuna deal na mambo ya nje kabisa, watu ambao hata hatujawahi kuona wakija kutusaidia wakati tuko na mambo kama ya insecurity. Kwa hivyo nataka tuangalie kwa undani onyo kali ambayo UN wameweza kuwapea maafisa wa polisi wa Kenya wakielekea huko Haiti, wale 1000 wakienda kusaidia kuweza kuleta amani huko. Lakini kabla hatujaendelea mtazamaji, na kuomba uchukue sekundi yako moja tu ama mbili ujiunge na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe, kuweza kulike hii video, lakini pia kuweza kutuachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Ukituachia maoni yako unaweza kutuambia unatutazama kutoka kaunti gani kama uko hapa Kenya, lakini pia kama uko nje ya Kenya basi unaweza ukatuambia unatutazama kutoka nchi gani. Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, Haiti records highest gang violence ahead of deployment of Kenyan police. Unaona mtazamaji, gang violence in Haiti has increased to a record higher ahead of deployment of a multinational force to restore peace, and the United Nations Security Council reported this worrying trend on Monday, October 23rd, while advocating for an urgent deployment of foreign police officers to the Caribbean nation. Maria Isabella Salvador, Special Representative of the Secretary General and Head of United Nations Integrated Office in Haiti, warned that the approval of a group known as Bwa Kale between April 24th and September 30th wasn't the situation. Reports alleged that Bwa Kale began after residents of the capital, Port-au-Prince, assaulted and suspected gangs members, with over 160 suspected criminals killed in the previous months. Local human rights group warned that gangs were poisoned retaliate. The security situation on the ground continues to deteriorate as growing gang violence plunges the lives of the people of Haiti into and major crimes are rising sharply to new record higher. Huyo ni Maria Isabella Salvador ambaye aliweza kuonya. According to Salvador, engaging all political stakeholders in Haiti and employing dialogue will be the best way to deliver an inclusive and credible election and return to the rule of law. The security situation on the ground continues to deteriorate as growing gang violence plunges the lives of the people of Haiti into disarray.
And major crimes are rising sharply to new record high. Huyo ni Salvador ambaye alikuwa amezungumza hivyo, mtazamaji. The Faith Woolley, an executive director of the United Nations Office on Drugs and Crimes, added that gangs took over key infrastructure in Haiti while maintaining violence on citizens. Ona mtazamaji, through those routes, traffickers are taking advantage and of the Haitian security sector limited capacities, equipment and infrastructure for border and maritime control and surveillance. She elected citing sea and routes as major seeking routes. She also added that the violence in Haiti has displaced almost 200,000 as the violence spreads from the capital, Port-au-Prince, to other departments. The Caribbean country is said to hold its normal election on a date yet to be announced. Meanwhile, the United Nations Security Council on October 2 approved the resolution to send a multinational force to Haiti led by 1,000 Kenyan police officers. While acknowledging the resolution, President William Ruto maintained that the mission will help Haitians restore their democracy and restate the status from gangs. So mtazamaji, kama vile umesikia kwa hiyo habari ambayo nimekusomea, inasemekana kwamba kuna sasa hivi Haiti mambo yanazidi kuharibika tena zaidi. Kwa hivyo maafisa wa polisi ambao wanaelekea hapo wa Kenya wanafaa kuwa makini sana, kwa sababu sasa hivi sio kuzuri hata kidogo huko Haiti. Maafisa wa polisi wanazidi watu au magaidi ambao ni wa Haiti wanazidi kuwa wakali tena zaidi. Umeona kwamba kuna grupu nyingine ambayo ilikuwa hivi juzi. Kwa hivyo mambo sio mazuri sana kwa maafisa wetu wa polisi ambao wanatumwa huko Haiti na William Samoei Ruto kuenda kuangalia mambo ya usalama huko. Na nimekuambia kwamba nadhani kwamba ni asilimia kidogo sana ya Wakenya ambao wanasema kwamba maafisa wetu wa polisi wanafaa kusafiri kuelekea Haiti. Nadhani kwamba ni maafisa wachache sana wa Kenya ambao, ama ni Wakenya wachache sana ambao wanasema kwamba maafisa wetu wa polisi wanafaa kuelekea Haiti. Nadhani kwamba wengi ni wale ambao wanasema kwamba hakuna haja maafisa wetu wa polisi wasafirishwe kuelekea Haiti, wakati ambapo hapa nchini Kenya mtazamaji, kuna insecurity kila sehemu, sehemu tofauti tofauti kuna insecurity. Wakati ambapo hapa Kenya sehemu tofauti tofauti kuna insecurity, sidhani kwamba kuna maafisa wetu wa polisi ambao wanafaa kupelekwa nje ya Kenya kwenda kuangalia mambo ya insecurity. Na naamini kwamba asilimia kubwa ya Wakenya wanasema hivyo. Sijui kama maoni yako ni gani, hebu niambie hapo chini katika sehemu ya comment section. Unakubaliana na William Ruto kwamba aende awasaidie Haitians huko, ama kwanza ashughulike na insecurity ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya? Huko Sondu bado insecurity iko, huko Turkana bado security iko. Watu wanazidi kuuawa, watu wanazidi kufanyiwa mambo mabaya, na William Ruto ana nguvu ya kuwatuma maafisa wetu wa polisi kwenda kusaidia nje, wakati hapa nchini Kenya bado sidhani kama security imekuwa stable hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni gani? Hebu niambie hapo chini katika sehemu ya comments. Lakini kiukweli ni kwamba watu wengi wamekuwa wakisema kwamba William Samoei Ruto hafai kutuma maafisa wa polisi huko Haiti, ukizingatia kwamba hapa nchini Kenya kuna insecurity sana hata kuliko huko. Kwa sababu sehemu zingine hata unaweza tembea tu mchana na unanyang'anywa kitu ambayo umebeba. So niambie nchi kama hiyo, alafu unasema kwamba unatuma maafisa wako wa polisi sehemu nyingine kabla haujamaliza ile shida iko kwako. Ndio maana nikwambia mtazamaji, William Samoei Ruto amekuwa akionywa kwa muda mrefu kwamba wacha kuingililia mambo ya watu wengine wakati mambo yako haujayafanya au hayajakaa vizuri. Kwanza deal na kwako, umalizie kila kitu nyumbani, alafu sasa ukimaliza kila kitu nyumbani ndio unaweza ukajitokeza na ukasema kwamba tutafanya hivi na hivi, tutasaidia hivi na hivi na hivi. Kwa sababu hata tumekuwa tukiona Ruto akipeana msaada nje, ambapo sio vibaya kupeana msaada, lakini hauwezi ukapeana msaada wakati Wakenya wenzako wanakufa na njaa. Hauwezi ukapeana msaada wakati kuna Mkenya mahali hana chochote na anaweza kufa na njaa kwa sababu na lakini wewe rais anapeana msaada, unasikia amepeana msaada Somalia, amepeana msaada Israel, amepeana msaada wapi? Na wakati huo huo kuna Mkenya ambaye amelala njaa. Na ukumbuke kwamba Huyo Mkenya ambaye amelala njaa ni hustler, yule ambaye alikuwa anaambiwa kwamba pesa mfukoni, yule ambaye alikuwa anaambiwa tunatengeneza serikali ya hustler. So sijui kama hiyo ina make sense kwako mtazamaji. Unakwenda kusaidia mtu mwingine wakati kwako kuna mtu ambaye anakufa. Sijui kama hiyo ina make sense. Nadhani kwamba William Samoei Ruto kwanza kabla hajaanza kupeana msaada nje ya Kenya, angeshughulika na mambo ya Wakenya ambao wanaendelea kulalamika kila siku, ashughulike na mambo ya mafuta, ashughulike na mambo ya unga, ashughulike na hii mambo ya kawaida. Wakenya kwanza wao wako satisfied. Alafu sasa Wakenya wakiwa safi kabisa, sasa hapo anaweza akaamua kwenda sasa kufanya hiyo mambo ingine, kusaidia saidia huko nje. Lakini sasa akienda kusaidia huko nje, iwe Wakenya kwanza wako sawa kabisa. Sijui kama una maoni tofauti ama sijui unaonaje mtazamaji wangu kuhusiana na jambo kama hilo, kama William Samoei Ruto kuweza kusaidia nchi ya Kenya na kutosaidia Wakenya. Sijui maoni yako ni gani? Sijui, kwa sababu Wakenya wengi wanasema kwamba William Ruto hangefaa kutuma maafisa wa polisi huko nje ya Kenya wakati hapa nchini Kenya matatizo ni kibao, wakati hapa nchini Kenya watu wanakufa kila siku, wakati hapa nchini Kenya insecurity iko kila sehemu, na anatuma maafisa wa polisi nje ya Kenya kwenda kupigana na magaidi hatari sana huko Haiti. Kama vile unaona wameonywa tayari kwamba kunaendelea kuharibika huko Haiti. Wewe unafikiri ni nchi gapi ziko Afrika zingepeana msaada huko? Ndio Kenya sasa waende kusema wanapeana msaada huko nje. Ndio maana nikakwambia William Samoei Ruto anapenda sana kusifiwa. Sasa anataka sasa isemekane kwamba Kenya ilikuweko kwa watu ambao walikuwa wanasaidia huko Haiti. Hiyo ndio anapenda. Si ni president wa Afrika mlisema hivyo? Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section mtazamaji wangu, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe, kutana na notification na kuweza kutuachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Ukituachia maoni yako usisahau kutuambia unatazama kutoka kaunti gani, kama uko hapa Kenya na kama uko nje ya Kenya utuambie unatazama kutoka nchi gani. Tukutane tena kwa video nyingine hapa hapa Jtany Daily Politics. Kwa sasa bye bye.